Pearson TV, we show the way.
Bwana asifiwe, mpenzi mtazamaji wa Pearson TV. Kwa majina naitwa Bartimayo Samweli. Katika siku ya leo tunapenda kujifunza neno takatifu la Mungu ambalo Mungu ametuvuvia katika majira na nyakati kama hizi, tupende kujifunza. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, endelea kutazama Pearson TV na neno zuri takatifu toka kwa Mungu tutaenda kujifunza. Na hilo somo tutaenda kujifunza linatoka katika kitabu kitakatifu cha Matendo ya Mitume na ile sura ya 3. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 2 mpaka wa 9. Neno la Bwana linasema, na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilichonacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Mpenzi mtazamaji, tukianzia katika ule mstari wa pili, mstari wa pili ambao anasema ni mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu. Kwanza, kitu cha kwanza mpendwa, ya kwamba unaweza ukawa una maisha ambayo watu wanakupiga sapoti, watu wanakushauri, lakini katika majira ambayo kama haya tutaenda kujifunza juu ya habari ya mtu huyu. Mungu anakupenda, Mungu anakujali. Mtu huyu alikuwa na shida ya ukiwete toka tumboni mwa mama yake. Yaweza kuwa hata wewe mpenzi mtazamaji ambao unanitazama kwa majira kama una shida ambayo inakusumbua, lakini Mungu ni mkuu katika majira na nyakati kama hizi. Umepata nafasi ya kusikiliza neno la Mungu. Watu wamekusaidia kwa namna tofauti, hata watu wakupe sponsor ya kwenda nje ya nchi, hata watu wakupe sponsor ya kwenda hata nchi ya mbali, lakini pasipo huyu Kristo Yesu ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti hauwezi ukafanya jambo lolote. That's why hapa neno la Mungu linasema kwamba aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu itwao Mzuri. Tazama, ni kwamba wao walimweka katika lango la hekalu, wao wanaingia katika ibada. Ni unafiki katika maisha. Na ukiangalia ya kwamba mtu ambaye ana shida ya kuweza kutatuliwa, lakini aliweka katika lango la hekalu. Kwa hiyo hata wewe mpenzi unaweza ukawa na ndoa, unaweza ukawa unategemea kuingia kwenye ndoa, lakini umewekwa katika lango, hautaingia kwenye ndoa. Bwana asifiwe. Hata ukitazama tena ya kwamba aliwekwa katika lango pale pale, kuna watu wengine wana maono ya kwenda mbali, lakini kwa vile wamewekwa katika lango la hekalu hawawezi akapata msaada. Lakini hapa neno la Mungu linasema kwamba alipokuwa akiwaona akina Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Maana yake alifanyiwa conversation kutoka kwenye kiwete wake akapelekwa katika lango ili aendelee kuomba sadaka. Kwa hiyo hata wewe mpendwa, unaweza ukawa na maisha ya hali ambayo unaona ya kwamba huwezi ukapata sapota, lakini Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai anakupenda, anakujali, anatamani sana uingie hekaluni. Leo na majira kama hayo unaweza ukabadilisha mtazamo wako. Hata kiwete huyu, neno la Mungu linaniambia ya kwamba alibadilisha mtazamo baada ya kukaziwa na Petro macho. Alipokaziwa macho. Kwa hiyo hata wewe leo hii sio kwamba tunakukazia macho, bali tunakusikizisha neno la Mungu ukapate kujifunza vizuri ya kwamba Mungu anakupenda, Mungu anakujali. Tukienda kutazama mstari wa 6 anasema, lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Kwa hiyo hata wewe mpendwa, hapa tunakuambia kwamba jina la Yesu linalipa. Jina la Yesu linakuokoa hata sehemu ambapo ulikuwa umetaka kuzama, lakini Yesu anakushika mkono. Hata wewe tatizo lako hiyo ni ndogo sana, hata hiyo changamoto yako hiyo ni ndogo sana, lakini Mungu anakuambia ya kwamba simama uende. Imani yako ambayo unaweza ukaiamini kwa majira na nyakati kama hizi inaweza ikakubadilisha katika hali ya tofauti sana, ukapata mafanikio yako yaliyo mema kwa wakati sahihi. Hapa mstari wa 7 anasema kwamba Petro akamshika mkono. Kwa hiyo hata wewe ukilishika neno hili ni mkono wa Mungu ambao unasema kwamba Petro akamshika mkono wa kuume. Mkono wa kuume, tafasiri nyingine, mkono wenye baraka. Utakutana na baraka yako, utakutana na ahadi ya Mungu ambayo alikuahidi katika maisha yako. Haujazaliwa kwa hasara, haujazaliwa kwa mkosi, bali ni kwa neema na baraka ya Mungu. Kwa hiyo hata wewe mpendo wa Mungu ambaye umezaliwa katika neema hii, amekushika mkono. Yesu Kristo yuko mahali hapa. Neno zuri ambalo unalisikia katika majira linaweza likakukomboa. Ukiangalia tena katika kipengele kingine hapa anasema kwamba akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Maana yake hata we majira ya shida na changamoto ulionayo kwa majira kama haya unaweza ukaondokana nayo. Kwa maana gani? Umeshikwa mkono na Kristo Yesu, halafu nyayo na miguu yako itakuwa imepata nguvu. Misuli iliyokuwa imelala, shida ambayo ilikuwa imekuzuia, changamoto ambayo ilikuwa imekuzuia, Mungu anaitengeneza, halafu inakuwa mambo yote yanaenda vizuri. Si unanielewa, mtumishi wa Mungu? Wewe unayenitazama majira na nyakati kama hizi, Mungu anakupenda, anakujali. Jifunze katika huyu kiwete tangia tumboni mwa mama yake. Mungu alikuwa anajua ya kwamba ipo siku atasimama na kurukaruka. Mstari wa 8 anasema akaondoka upesi akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Kwa hiyo hata wewe ndugu yangu utaishi maisha ya furaha, maisha yenye kufurahia, maisha yenye kuenjoy, maana utamfurahia Yesu Kristo jinsi alivyo mzuri. Atakutetea, wachawi hawatakufanya chochote, bali neema ya Mungu itakuzidishia, neema ya Mungu itakuwa juu yako, atakufunika na uweza wa Roho Mtakatifu. Mchawi, waganga wa kienyeji hawatakufanya chochote, utakuwa na neema ya pekee. Nitashangaa sana kama mtazamaji unayenitazama na kuniona katika majira kama haya tunapotangaziana habari njema za Kristo Yesu ya kwamba viwete wanatembea, halafu wewe unabaki na shida ambayo yaweza kuwa ni ya kurushiwa na mtu au kutengenezewa na mtu, lakini Yesu ambaye ni mwana wa Mungu aliye hai yuko hapa leo, anakwambia ya kwamba njoo, atakupumzisha. Bwana asifiwe. Hata ukiangalia mstari wa 9 neno la Mungu linasema ya kwamba watu wote wakamuona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastajabia mambo yale yaliyompata. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukatengeneza mambo ambayo watu watashangaa, watu watajiuliza. Kwa hiyo leo unaweza ukabadilisha historia yako na Mungu atakujalia sana. Na ninashukuru sana kwa wakati kama huu ambao tumefikia tamati ya neno letu zuri takatifu lenye neema na baraka. Ninakuombea mbele za Mungu, Mungu akufungue fahamu yako ukapate kulielewa neno hili, ukaanze kutembea katika namna ya pekee ukirukaruka kama ndama katika zizi. Kwa hiyo hata Mungu atakujalia neema ya pekee na Mungu atakuponya. Ninaamini ya kwamba unayenitazama katika majira haya umejifunza kitu, na chukua maamuzi leo, muamini Kristo Yesu atakuwa mwokozi wa maisha yako. Na ninasema asante kwa machache haya na Mungu akubariki sana.